Naweza nikazungumzia kidogo kuhusu ugonjwa wa Patrick. Patrick aliumwa, kwanza alikuwa na matatizo ya mguu. Aliamka tu alikuwa atembei. Baada ya vile alivyokuwa atembei, nilijaribu mara kwanza nilikuwa najua tu kama utani, lakini baadaye nikawa naona imekuwaje hivi, tukampeleka hospitali kucheki, akaonekana mara kwanza alionekana hakuwa na tatizo Aga Khan. Nikaja nikampeleka Sanitas, walivyomuona wakasema hii kesi yake inabidi mumpeleke Muhimbili. Tukafika tukafanya process za Muhimbili. Alivyofikishwa Muhimbili, madaktari wakasema kwa hali aliyokuwa nayo, mguu ulikuwa kwenye nyonga palikuwa pamesagika, ilibidi kwanza waanze kumwekea vyuma. Baada ya kumwekea vile vyuma kwa miezi 4, chuma kilikuwa kinamla, ikabidi turudi hospitali watulaze pale. Tulivolazwa pale hospitali ya Muhimbili private Moi, ikabidi wafanye operation nyingine ya pili ya kumtoa vyuma. Walivyomtoa vyuma wakakuta pia ana usaha. Kwa hiyo ilivyofanyika operation ya pili, tukawa tuko pale pale Moi. Nilijaribu kuweka kwanza private, sikutaka kuweka kwenye mitandao kuhusu kuumwa kwa mtoto wangu kwa sababu nilikuwa naona haikuwa haja ya kuweka kwa wakati huo. Kwa hiyo ikaenda akafanyiwa operation ya pili, kafanyiwa ya tatu, yani ilikuwa yani leo inatokea tatizo hili, kesho linakuwa lingine, inabadilika. Lakini kwa imani yake operation ya nne akaniambia, mama, mimi ukitaka nipone bora uokoke. Ukiokoka mimi nitapona. Nikamwambia nitaokokaje ikiwa kipindi hicho nilikuwa mdunia? Nikamwambia nitaokokaje? Sasa kakati anaongea hivyo, mimi tu nikawa nachukulia ni mtoto anaongea, pengine na yale madawa ambayo walikuwa wanamwekea mtoto kila siku anavyoenda huko kufanyia operation, labda akili zake zishaanza kubadilika. Lakini Mungu aliendelea kumuongoza kuniambia hilo jambo akiwa serious. Ikabidi mimi nijaribu kutafuta mtu wa Mungu ajaribu kuniokokesha hivyo ambavyo Pati alivyotaka. Na kweli nilijaribu kwenda pale Muhimbili sehemu ya mochwari, nikakuta kuna kanisa, nikamkuta mtu pale ambaye wanaombeaga misa za watu ambao wamefariki. Nikajaribu kumuelezea, akanisalisha sala ya toba, akaniambia. Nikatoka pale nikaenda kwa Patrick, nikaendelea nikawa natafuta mtu wa kuja kumuombea Patrick kwa sababu yule alikuwa anapita. Kweli kuna mdada alinisaidia na mme wake wakatuletea mchungaji. Wakati ule mchungaji amekuja, mimi nilipishana naye. Kwa hiyo yule mchungaji alipokewa na mdogo wangu pale hospitali. Mimi nikiwa nimetoka, akawa anafanya maombi na Pati, alivyomaliza akamwachia mafuta Patrick. Mimi nilivyorudi, Patrick akaniambia, mama, najua umeshaokoka, lakini nataka ujifunze zaidi.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.